Matatizo yote tunayoyaona leo, wanawake wengi kuachwa, wanawake wengi kurudishwa katika majumba yao, wanawake wengi kuteseka katika nyumba zao, imma itakuwa ni misingi hii miwili yote kukosekana, au itakuwa ni mmojawapo katika misingi hii miwili kukosekana. Msingi huo au misingi hiyo ni mawaddatan wa rahmatan, ni mapenzi na huruma, mapenzi na huruma kati ya wanandoa wawili. Tutakapokosa mawadda na huruma, mtu atakapokosa mawaddatan wa rahma kwa mke wake, itakuwa ni ngumu sana ndoa hiyo kudumu, na kama itadumu basi kutakuwa ndoa hiyo itakuwa haina raha. Wanawake wengi leo wanateseka katika ndoa zao, wanalalamika sana kwamba waume hawawajibiki katika zile haki ambazo ni wajibu kwa wao kuwajibika kwa wake zao. Katika haki za mke kwa mume wake, miongoni mwao ni kumlisha mke wake, ni kuishi naye kwa wema. Na Mtume alipoulizwa ni ipi haki ya mke kwa mume wake, Mtume akasema an tut'imaha idha at'amta, umlishe utakapokula, wa an taksuha idha iktasaita, na umvishe pale utakapovaa. Hizi ni nguzo mbili ambazo au ni mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kuyataja. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ameweka katika Qur'ani aliposema fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa, oweni katika wale wanawake ambao mumevutiwa nao, basi oweni mathna, oweni kuanzia wawili, oweni kuanzia watatu mpaka wanne. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, mkiona kwamba hamuwezi kufanya uadilifu, ukioa wake wawili au wake watatu au wake wanne, ukiona kwamba huwezi kufanya uadilifu, sheria inakuambia oa mmoja, sivyo utapata madhambi. Sasa utakuta kwamba mtu ana wake wawili au ana wake watatu au wanne, lakini huyu mmoja au kamili sana kwa mmoja, lakini hawa wengine hana haja nao, au wawili anawapenda zaidi, halafu huyu mmoja kaachana naye. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum, hamuwezi kufanya uadilifu kati ya wake zenu hata mkiwa na pupa ya kiasi gani. Fala tamilu kulla almayl, basi msimili mkamili sana. Fatadharuha kalmuallaqa, huyu mwingine ukamwacha kama aliyetundikwa. Muallaqa ni mtu aliyetundikwa, hataharaki, zile haki zake hazipati. Kuna mume akiwa na wake wawili, basi atamili kwa mmojawapo, ima mke mdogo au mke mkubwa. Lakini ilikuwa sio manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala asahi qawli ulama alikuwa na wake tisa, na hao wake tisa akilala kwa mke mfano wa kwanza au wa tisa, Basi hawa nane lazima asubuhi ya amke awatembelee wote, ajue wameamkaje, wamelala vipi. Leo wewe una wake wawili, una wake watatu, ila kuna mmoja au wawili wewe kila siku asubuhi huendi kuwajulia hali zao. Ikiwa miongoni mwa haki za jirani yako asubuhi ni kumtembelea na kumjua kalala vipi, je, mke wako? Ndugu zangu, kuna wanawake wanakaa ndani ya ndoa zao wanateseka na wanatamani tu kwamba lau hata sasa hivi waondoke, lakini anajifikiria na watoto, akienda huko anaenda kuanzia wapi? Lakini ndugu zangu katika imani, wale wanaume ambao ndio arrijalu qawwamuna ala nisa, ile sifa ya kuwa ni wasimamizi kwa wanawake imekosekana. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kasifiwa kwamba ni mume bora. Mtume kaishi na wake zake kwa wema, mpaka Bibi Aisha amwambia Mtume, hivi kuna mume bora ya Rasulullah kama wewe? Rasulullah ambaye hajawahi kunyanyua mkono wake kumpiga mke wake, kumpiga teke. Lakini kuna watu washawapiga wake zao ngumi, wameshawapiga mateke, wakiwapa talaka zao na mabegi yao juu kwao. Lakini sio mafundisho ya Uislamu. Rasulullah ana wake 9, lakini anafanya uadilifu. Allah aliposema kwamba hamuwezi kufanya uadilifu kwa wake zenu, ni katika upande wa kupenda. Lazima kuna mmoja utavutiwa naye. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bibi Aisha anasema kana Rasulullahi idha qasama baina nisai, alikuwa anapogawanya kama ni vitu kati ya wake zake, basi anasema Allahumma hadha qismi fima amliku, hiki ndiyo kigawanyo changu ninavyokifanya kwa kile ambacho kwamba namiliki. Fala talumni fima tamliku wala amliku, lakini usinilaumu kwa kile ambacho wewe unakimiliki ila mimi similiki. Akikusudia kwamba kuna mmoja tu lazima atampenda sana kuliko wengine. Lakini katika masala mfano ya vyakula, ukawa pia unagawa siku za kwenda kulala. Kuna mtu mwezi mzima kwa mke wake mwingine haonekani, huku anapeleka nyama, huku anapeleka mboga za majani. Nyama kwa sasa inaonekana ni kitu cha ghali, mpelekee na huyu. Kwa mke huyu anaenda saa 4 usiku, kwa huyu anakwenda saa 10 mchana, na huku haji kutembelea muda wote kwenye mizunguko yake anaishia kule. Ndugu zangu katika imani, Mtume anasema khairukum khairukum linisaikum, mbora wenu ni yule mbora wenu kwa wake zenu. Inafikia zama mpaka mwanamke sasa, wanawake wengine wanafanya kazi. Mwanamke kufanya kazi hakuna katazo linalomkataza mwanamke kufanya kazi, kama kuna njia zitahifadhika heshima zake. Ila kuna wanawake wengine ambao kufanya kazi imewabidi wafanye hivyo kwa kuwa baba kama baba hana msaada wowote katika familia, hana msaada wote. Mwanamke yupo radhi hata kama kazi ni ya 5,000, yupo radhi atafanya kwa 2,000, alishe watoto wake, na pia baba atakuja kula. Namna watu wasivyokuwa na huruma. Man la yarhami nnasa la yarhamuhu Allahu, asiyemrehemu, asiyewarehemu watu, Mtume anasema huyu Allah atamhurumia. Ndio maana maisha magumu. Lakini salafu na saleh, maswahaba, ilikuwa wanajihesabu nafsi zao. Anapoona maisha ni magumu, kwanza hukaa akajitathmini, nimefanya kitu gani? Na ndio maana wenzetu walikuwa wakiomba dua, matatizo yao huondolewa kwa haraka, kwa kuwa ana kigezo cha kukubaliwa dua yake.
Kuna wanawake wanateseka, wanalia katika majumba yao, na wala mume hajali, anaona kawaida, hamlishi mke wake, hafanyi taharukati zozote zile. Yeye mwanamke, yeye kama yeye amekuwa sasa ndiyo kiongozi wa familia. Mtume anasema dinarun anfaqtahu fi sabilillah wa dinarun anfaqtahu fil miskin wa dinarun anfaqtahu fi ahlika a'zamu ajran anfaqtahu fi ahlika. Mtume anasema dinari utakayoitoa katika njia ya Allah, ima kujenga misikiti, kujenga madarasa, na dinari ni pesa ya Kiarabu, utakayoitoa kwa maskini, na dinari utakayoitoa kumlisha mke wako. Mtume anasema hizi dinari zote, a'dhamuha ajran, ile yenye ujira mkubwa, anfaktahu fi ahlika, ni ile uliompa mke wako. Kwa nini? Limadha takallama hakadha? Kwa nini Mtume kaongea hivi? Ulama rahimahumullahu ta'ala kuelezea hadithi hii wakasema, kwa sababu amri ya kujenga msikiti, amri ya kujenga kuwalisha maskini, kuwalisha mafukara, si amri ya mtu mmoja, si amri yako wewe peke yako. Wewe usipojenga msikiti wengine watajenga, usipowalisha maskini wengine watalisha, lakini usipomlisha mke wako nani atakayemlisha? Kwa hiyo amri ya kumlisha mke wako ni amri yako wewe mwanaume. Ndio Allah akasema fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Alijua kabisa kwamba kuna wanaume ambao hawatokuwa na uadilifu kwa wake zao, ndio akasema fa in khiftum, ikiwa mtaogopa hamtofanya uadilifu kwa wake zenu, oa mmoja. Na katika madhhabu ya Imamu Shafi'i wanasema kwamba kuoa itakuwa ni sunna kwa mtu anayejijua kwamba yeye zile harakati zote za ndoa hatoziweza, ni bora uache kuoa. Unamuoa mtoto wa watu, kwao alikuwa anakula, alikuwa anashiba, unamleta hapa anakonda. Kwa nini? Wakati Allah anasema fa imsakum bima'rufin au tasrihun biihsan. Ima imsaku ni kuishi naye mwanamke na kumpa haki zake zote zinazotakiwa. Fa imsakum bima'rufin au tasrihun biihsan, uishi naye kwa wema au muache kwa wema. Tasrihun biihsan, imefikia wakati mmegombana, basi umempa talaka yake, kama ni moja akae hapo hapo asiondoke. Sio kama watu wanavyofanya, talaka moja anaenda kwao, baada ya wiki moja anaanza kuwafuata watu, bwana, nimegombana na yule mwanamke, nifanyeje? Wewe ulitakiwa kwanza utake ushauri kabla ya kumwacha. Umemwacha, unawafuata watu, unawaambia nifanyeje? Subiria matokeo. Ndugu zangu katika imani, Mtume alizungumza akasema, uharraj, huwa ninapata dhiki sana. Mtume asema napata dhiki sana, na hiki kitu kinanipa tabu sana kila nikifikiria madhaifu ya viumbe wawili watakavyonyanyaswa katika ulimwengu. Mtume anasema hiki kitu kinaniumiza sana. Mtume aulizwa kina nani? Asema aliyatimu walmar'a, yatima na mwanamke ni viumbe ambao watanyanyasika mno. Leo mtu baba anatoka kwenye familia anapiga supu kwenye hoteli huko, piga mandazi, piga chapati, hajui mke wake amekula nini asubuhi, hajui watoto wamekula nini. Yeye kama yeye tu, utakuja kuulizwa, utakuja kuchomwa. Hebu rudi kwa Mola wako. Kuna watu wananyanyasika, au mke huyu anakula vitu vizuri, huyu anakula kila siku anakunywa uji, kila siku anakunywa uji, huyu machapati, supu. Mtume anasema man kana lahu mraatani famala ila ihdahuma jaa yawma alqiyama wa shiqquhu ma'il. Mtume anasema atakayekuwa, man kana lahu mraatani, atakayekuwa na wake wawili, famala ila ihdahuma, kisha akampenda akamili sana, huku anakaa mwezi kule siku tatu.
Rasulullah anasema mtu huyu jaa yauma alqiyama wa shiqquhu ma'il, huyu alama yake ya kwanza siku ya kiyama atakayotambulikwa nayo kama huyu bwana alikuwa na upendeleo kwa wake zake, jaa yauma alqiyama wa shiqquhu ma'il, atakuja ubavu wake mmoja ukiwa umeinama. Hii ni alama ya kwanza atakayofufuliwa nayo, na watu wakimuona hivyo watajua kwamba huyu alikuwa si mwadilifu kwa wake zake. Ndugu zangu, nahnu namshi wa nabqa al-athar, sisi twaondoka, kutabakia athari zetu, majina yatabakia, historia zitabakia. Siku moja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa, likapitishwa jeneza. Mtume akasema hili jeneza, huyu bwana huyu, imma mustarihun wa mustarahu minhu, ima atakuwa anapata raha au watu watakuwa wanapata raha kutokana na yeye. Maswahaba wakashangaa, kivipi? Mtume akasema atakuwa ni mustarih, atakuwa anastareheka pale amekufa, ikiwa kuna watu wanalia kwa sababu ya kuondoka kwake, kwa kuwa alikuwa ni mwadilifu. Na huyu atakuwa watu wanapata raha kwa kuondoka kwake, kama alikuwa si mwadilifu, alikuwa ni mtu dhalim anayewadhulumu watu, si mwadilifu kwa watu, huyu atakuwa ni mustarahu minhu, watu wanapata raha. Kuna wanawake wengine wanatamani japo waume zao wafe japo leo. Kwa nini? Kwa sababu nasema kwamba misingi miwili ya ndoa imekosekana. Allah anasema wajaala bainakum mawaddatan wa rahmatan, akajalia katika ndoa pakaweka mapenzi na huruma. Hii ndio misingi mikubwa miwili kwenye ndoa. Kukikosekana huruma, mume kumhurumia mke wake, wala kukosa mapenzi kati yao, kuna ndoa hiyo. Ndoa itakuwa ni ndoa za ajabu ajabu. Na Allah anasema litaskunu, ndoa ni watu kutulizana, ni mke na mume kutulizana. Lakini bado kuna watu na ndoa zao, lakini wameziona kwamba hizi ni ndoano, wameona kwamba hii ni mikuki, tumejiingiza katika maeneo ambayo hatuyawezi. Lakini kweli hawayawezi kwa sababu kwa kukhalifu mienendo ya Mtume. Na Mtume anasema ja'ala Allahu dhulla liman khalafa amri, Allah kajalia udhalilifu kwa yoyote atakayekhalifu amri yangu. Na hakuna mtu yoyote aliyejuta kwa kufuata mwenendo wa Mtume, hata mmoja. Hakuna aliyewahi kujuta kwamba kwa nini nimemfuata Muhammad. Bali acha kumfuata Muhammad uone utakuwa mdhalilifu mpaka pale utakaporudi katika mwongozo wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengine watakwenda mpaka kwa waganga kuwafuata mashehena, kwenda kuangaliwa nyota, ataambiwa mke wako ana nyota kubwa, unachotakiwa lete mambuzi, lete madude gani. Ni udhalilifu kwako wewe, kwa kuwa hujitambui. Na peponi sasa hakuingii watu wajinga wajinga. Uiddat lilmuttaqin. Ukimsikia mcha Mungu ni mtu anayejitambua na akajua Mola wake anahitaji kitu gani. Kuna kisa mashuhuri kinachotupa muongozo Mtume alivyokuwa anaishi na wake zake, ndani ya kitabu Adabu Zafaf cha Al-Imamu Albani rahimahullahu ta'ala, akielezea haki za mume na mke waishi namna gani. Vile vile kuna kisa ambacho ni mashuhuri, Hafsa binti Umar radhiyallahu anhuma, ni binti ambaye au ni mama ambaye alikuwa ni hodari mno kupika. Na wanawachuoni wanasema kwamba waweza kumuoa mwanamke hajui kupika. Sunna yako wewe ni kumfundisha kupika, sio kwenda kujitangaza huko nje. Huu utakuwa ni ujuha.
Sasa huyu mama alikuwa ni hodari sana kupika, akapika mchuzi, mboga nzuri kabisa, kisha akampa mfanyakazi, amwambia mpelekee Rasulullah. Mtume alikuwa katika nyumba ya mke mwingine. Ile mboga Mtume alipoletewa akaionja, ilikuwa ni mboga nzuri kabisa. Mtume akasema masha Allah, mboga nzuri kabisa. Yule mke aliyekuwemo mle ndani aliposikia mke mwenzake anasifiwa, akachukua ile mboga nzima nzima akaimwaga na akaikanyaga na miguu, kisha akaingia ndani kulala. Yule mfanyakazi anashangaa, lakini Rasulullah akamwambia nenda, mamako ameona wivu. Mtume anamfuata mke wake anamwambia, mke wangu, punguza wivu basi, punguza wivu. Haya ndiyo maisha ya kukaa na mwanamke. Sasa vuta picha kwa zama za leo, wewe umeletewa supu na mke mwingine, halafu mke mkubwa aimwage. Kwanza atapigwa na atapewa talaka yeye na watu wake, ataambiwa nimekuacha wewe na watu wako wote. Lakini haya si maisha jamani. Wanawake wanapata tabu katika ndoa zao, lakini hasatan ni wanaume ambao ndio wanaowadhalilisha wake zao. Mume unakuwa na wake wawili, unakuwa na wake watatu, unakuwa na wake wanne, lakini bado unashindwa kuwa msimamizi kwao, kuangalia mtume alipita vipi. Sasa wewe Muislamu gani? Unamfuata mtume gani? Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira ana wa man ittaba'ani. Mtume anaambiwa sema, hii ndio njia yangu, nalingania kwa Allah mimi na wafuasi wangu. Wewe ni mfuasi wa mtume. Hebu angalia vitendo vyako unavyoishi na mke wako. Hebu angalia unavyoishi na mke wako. Na wewe una mke mmoja tu, wengine wawili, wengine watatu, wengine wanne, lakini hana uadilifu. Lakini mtume wake tisa, na alikuwa akiwapa uadilifu wao vile itakiwavyo. Hivi wewe mtume anafanya uadilifu, wewe hufanye uadilifu, unadhani utamuona mtume? Au ile siku watu wakiitwa siku ya kiyama kwenda kunywa maji ya mtume, wewe unadhani utakwenda? Kwa nini muwape dhiki watu? Mwanamke kwao kuna haki zake alikuwa anazipata kwa wazazi wake, na ndio maana siku unapoozeshwa unaambiwa kama ni kuishi na mwanamke huyu ishi naye kwa wema, na kama ni kumwacha muache kwa wema. Hizi nguzo zote zimekosekana. Nguzo mbili tu zimekusanya mambo yote, mawaddatan wa rahmatan, mapenzi na huruma. Ndoa ikikosa mapenzi ndio tunayaona haya, ikikosa huruma yote ndiyo yanayojitokeza. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim, wa billahi tawfiq. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi jaa bikitabin kashamsi fi duhaha wa bisunnatihi kalqamari idha talaha, amma ba'd. Watukufu Islam, Mtume sallallahu alaihi wasallam katufundisha kwa kuwa yeye ndiyo mwalimu wa umma huu, na Allah anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir, kwa hakika amekuwa mtume ndiyo kiigizo chenu tena kilichokuwa kizuri kwa yeyote mwenye kutaraji siku ya mwisho na yoyote mwenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtume atakuwa ndio kiigizo chake. Ndugu zangu katika imani, Allah aliposema wajaala bainakum mawaddatan wa rahmatan, katika ndoa amejalia mapenzi na huruma. Mawaddatan wa rahma, wanawachuoni wanasema hivi ni vitu viwili ambavyo ndio muhimili wa ndoa, mapenzi na huruma. Na tunapozungumzia mawadda yanaingia mpaka aibu, mawadda inaingia wivu, kuwa mke na mume wote wawili, kila mmoja lazima awe na wivu kwa mwenzake. Sasa kabla ya kuingia katika matukio yetu ya kijamii, hali watu wanaoishi nayo, tuangalie maswahaba wa Mtume. Yawmun min al-ayyam kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa ashabu, Mtume alikuwa na maswahaba zake wamekaa wapiga stori wazungumza. Sahaba mmoja akasema, nikimkuta jogoo, in wajadtu dika amama zawjati adhbahu, nikimkuta jogoo mbele ya mke wangu namchinja. Ule wivu aliokuwa nao kwamba hata jogoo sitaki yamkaribie mke wangu, nikimkuta namchinja. Maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, tajawaza alhad, huyu bwana sasa kachupa mipaka, kwa maana hata jogoo atamfanya nini mke wako? Lakini Mtume akasema, ana aghyaru minhu, bismi tafdhil, ana aghyaru minhu, mimi ni bora kuliko yeye, yani mimi ni zaidi ya jogoo. Mara ngapi wewe unamkuta mke wako amekaa na shemeji na unaona kawaida tu na wala hushtuki? Mara ngapi unamkuta mke wako amekaa na mtu ambaye anao uwezo wa kumuoa, si mama yake, si dada yake? Mara ngapi umekuta? Maanake mara nyingi, illa man rahima Allah. Na Mtume anasema alhamu almautu, shemeji ni umauti. Hakuna mtu mbaya kama shemeji. Sasa wanawake kwa kuwa ndio wanaotakiwa kuongozwa na wanaume, wanaume wenyewe wamekwisha. Yeye anamkuta mke wake kakaa na shemeji, anaona kawaida tu. Ghera ile aibu kwamba yani ule wivu kwa mke wake hana. Malengo makubwa ya watu kuoana, kuna hikma nyingi, lakini katika hizo ni kubaki vizazi na kupata watu wema, kama alivyotoa maelekezo Mtume kwamba tuoe wanawake waliokuwa wema. Na Mtume akatoa maelekezo kuwe kuna wivu, na wivu ndio unaofanya kwamba pia ndoa zinadumu. Nimetoa kisa hiki cha huyu aliyemwaga mboga, lakini Mtume amwambia mke wake punguza wivu, sio aache wivu, apunguze wivu. Na Mtume hakumpiga. Ndio Bi Aisha anasema hivi, kuna mume bora kama Mtume? Masahaba walikuwa wakija kwa Mtume wakiuliza, Mtume alikuwa akiishi vipi na wake zake, ili na wao wapite kule alikopita Mtume, kwa sababu njia aliyopita Mtume ni njia ya peponi. Lakini wewe unaambiwa hivi, unafanya hivi. Ndio maana matatizo yamekuwa ni mengi. Ukiwauliza mfano mashehe, kesi za ndoa walizoletewa utakuta ni nyingi mno kuliko hata kesi za watu waliogombana tu. Kesi za wanandoa ni nyingi mno katika mitaa, katika maofisi, wengine wakafikishana mpaka polisi kwa sababu ya ndoa. Kwa nini? Kwa sababu vitu viwili, mawaddatan wa rahma. Bibi Aisha anasema, akieleza namna gani alivyokuwa akiishi na Mtume, anasema kuntu aghtasilu ana wa rasulullahi min ina'in wahidin kilana junubun. Asema nilikuwa mimi na Mtume tunaoga katika chombo kimoja, sote tukiwa tuna janaba. Katika kitabu Taisirul Allama na Tawdihul Ahkam, maulama wakizichambua hizi hadithi wanasema tunapata faida kubwa mno kwa wanandoa, tunapata faida kubwa mno kwa wanandoa. Bibi Aisha alikuwa akioga na Mtume, maisha yao anaoga yeye na Mtume. Wewe ulishawahi kuoga na mke wako?
Au hata siku moja kumuogesha? Haya ni mambo yapo kwenye vitabu, si mambo ya siri, ni mambo yapo kwenye vitabu. Ulishawahi kuoga na mke wako au kumuogesha japo siku moja? Utakuta mwingine yeye alimuogesha ile siku walivyooana. Sasa kama ni siku mlioana, mapenzi yatakuwa wapi? Na Mtume ndio ilikuwa ada yake, akioga na mke wake. Kuna mwingine hata hajawahi kumpiga busu mke wake isipokuwa siku walioana. Wengine pia hawezi kumuita mke wake mke wangu, anaona aibu. Ndio akasema hizi nguzo mbili, mawaddatan wa rahmatan. Allah anasema wajaala bainakum mawaddatan wa rahmatan, amejalia kati yenu nyinyi wanandoa mapenzi na huruma. Hebu jaribu siku moja akafanye haya aliyozungumza, utakuja kunipa mkono. Kamuoshe mke wako, kaoge naye, hebu muite mke wangu. Ndio aya Allah itatimia, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Vikiwepo vitu hivi viwili, hata wale wenye tabia ya kuto kufanya uadilifu kwa wake zao, wakizifanyia kazi hivi vitu viwili, mawaddatan wa rahmatan, mapenzi na huruma, ndoa zitadumu, kwa kuwa ni vitu waliovitaja Allah. Sasa wewe taka vilivyotajwa na waganga, mke wako ana nyota, wewe fanya hivi, kafanya hivi, halafu uangalie na aliyoyaamrisha Allah, wapi utapata kufaulu. Tashabbahu bilkiram fa in lam takunu mithlahum fa inna tashabbuha bilkiram falahu. Jifananisheni japo basi na hao watu wema, hata kama hamtokuwa kama wao. Fa in lam takunu mithlahum, hata kama hamtokuwa kama maswahaba, lakini hebu tujaribu. Kwa nini nasema fa inna tashabbuha bilkirami falahu, kujifananisha na hao wema ni kufaulu. Sasa wewe ishi maisha ya wasanii, ishi maisha ya waganga, wanavyokuambia hao wanaoitwa mashehena, wanaoenda kuwaandikia watu makombe, ishi walivyokuambia, uwache mwongozo wa Mtume. Ndio kila siku mtawauliza watu mpaka mtakuwa mnatoa siri kwenye vigenge, bwana, mke wangu hajui kupika, mke wangu hajui hili, wakati ni katika madhambi makubwa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu.